E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana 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 hapa baada ya Rayvanny kuwa amekanusha kwamba bwana hakumkuta Paula akiwa na bikra, hakumkuta Paula akiwa na bikra. Unaona bwana, so Rayvanny ameweza kukanusha hilo, ambapo Paula tu aliweza kusema kwamba pumbavu kabisa, tena nilikuwa nasubiri sana uongee, yaani najuta hata kukufahamu, maana wewe ndio umesababisha dunia nzima inione mimi ni malaya na inione pia mimi ni mtu mbaya. Anasema bora hata ningelikaa na bikra yangu. Anasema ulisababisha nitukanwe na dunia nzima kisa upuuzi wako. Anasema nilionekana nimeiba mwanaume wa watu wakati ni wewe na pua lako kubwa ulinifuata. Anasema kwamba ukisema imeji yako isitumike, ulikuwa unawaza nini kipindi unachezea watoto wa watu? Mzee, nimekuvumilia sana ise, just nyamaza tu, maana mpaka leo hii wewe kunguni ndo unanipa kazi ya kuonesha watu mimi siko hivyo wanifikiriavyo. Sasa Rayvanny akaja akasema kwamba bikra, kwa sababu Paula anasema kwamba bora ningekaa na bikra yangu. Rayvanny anamwambia bikra, bikra gani? Akacheka akasema nyoo. So baada ya kusema hivyo, komenti za waja hapa ni nyingi. Akaja akasema Rayvanny kwenye skendo kwamba Rayvanny kwenye skendo tuliyosoma Cuba, Rayvanny haja move on, ana kauchungu fulani hivi kwa Paula na Marioo. Mwanamke akimove on kwamba mwanaume akimove on, wewe mwanamke hata umseme vipi hawezi kukujibu. Akaja akasema pia kwamba kumbe tulikuwa mapumziko, sasa hivi tumerudi tena, mechi hii ni ngumu sana isee. Anasema ifanywe sabu, aingie Konde amalize mchezo. Kwa sababu kwamba hapo kwenye bikra Paula anatupiga bwana, ni muongo bwana, namuunga mkono Rayvanny. Anasema huyu manzi muongo, kuna video yake alishawahi vuja kipindi anasoma akiwa analiwa tena kwenye gari, sio kwamba tumesahau, tunakumbuka mno. Huyu akaja akasema kwamba anatuona sisi matahira kwa sababu kwamba na kuna hiyo yupo na Mwarabu sijui yule hotelini kwamba na kuna hiyo yupo na Mwarabu sijui yule hotelini, eti wana seti na kamera vizuri kabisa. Anasema kwamba hatupaswi kuhukumu, ila kwenye uongo lazima tuseme. Unaona bwana, so watu hapa wameweza kumuumbua Paula, wanasema hapana bwana, sio kweli. Paula hakukutwa na Rayvanny akiwa bikra. Akaja akasema ndio maana nampenda sana Mbosso, huwezi sikia ana upumbavu kama huyu. Akaja akasema halafu malaya kama Mbosso hamna. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Mbosso hatembei na wasanii wenzie, mambo yake ni kimya kimya. Akaja akasema hata ingelikuwa ni kweli huwezi sema hapo, lazima au mponde. Akaja akasema na haiwezekani kuwa kweli kwa sababu alianza kunyanduliwa na Harmonize dogo janja bikra ya kwamba bikra hiyo Rayvanny aliyoikuta ni ipi? Yakaja akasema kwamba Rayvanny anampenda Paula haswa. Anasema kwamba wambea wa Instagram wakibusti nyimbo kipindi wapo pamoja, kwamba wakibusti nyimbo kipindi wapo pamoja, roho ya Rayvanny na inamkumbuka Paula, wakibusti au wakiposti. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kabisa, yani aliyetolewa bikra kwamba aliyetolewa bikra ndo angelikumbuka bikra yake na sio Rayvanny kumkumbuka Paula. Akaja akasema kwamba mbona kakanusha leo na sio jana? Kwa sababu kwamba kwanza Paula umri na mambo yake ni tofauti kabisa. Umri ule shule form 5 au form 6, yeye mwenzetu kitaa anachezea dudu, alafu anasema mimi mwaka 2000 anatofautiana nini na bi mkubwa wake? Maana midude aliyopita, kwamba midude iliyopita kwa mama yake na kwake pia imepita. Anasema mtoto mdogo.
Mtoto mdogo ameshaingiliwa kuliko hata hao anaowaita mashangazi. Anasema Paula anatia aibu sana. Nadhani kama Omari muda huu anajifunza kitu, tena kitu kikubwa sana, kama ako na akili timamu. Eti bikra itakuwa ya shavu labda, itakuwa ya kisogo labda, maana hata sikio kakuta tayari limetobolewa. Mambo jamani ni mazito. Ukisikia mambo ni mazito basi haya ni mazito kweli kweli. Watu wanampinga Paula kwamba bwana asimsingizie Rayvanny kwamba alimkuta na bikra, sio kweli. Kwa sababu kwamba yani hata ningelikuwa mimi ndo Rayvanny lazima ningekanusha tu, maana sio kwa KO hizo. Anasema kwamba always mimi ninavyojua mtu anayeanza sema chochote, anaanza sema chochote, anayeanza sema chochote kile ili kulinda okay, kwamba hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba mtu anaweza kusema chochote kile ili kulinda brand yake. Wewe kuitwa Pipiro unadhani mchezo nini? Hata mimi ningelikuwa ndo Rayvanny ningekanusha. Huyu akaja akasema kikubwa kaliwa basi, na huyo Mario naye akimaliza atamwacha vile vile. Kwa sababu kwamba ila watu wakiachana bwana, kwamba ila watu wakiachana bwana mwenye wananipaga raha, yani kila mtu ndo anaanza kuona kasoro za mwenzie, mara mfupi, mara anapua, sijui mwingine ana nini. Wakati wako pamoja watakutana na marafiki zako hizo kasoro akitajiwa alikuwa anawagombeza mpaka wanagombana. Anasema kwamba ila du, leo hii wakiachana hizo kasoro zao zinaonekana. So huyu hapa majaribu kuandika ovyo ovyo, lakini nimemuelewa. Unaona bwana kwamba bwana watu wakiwa pamoja kasoro hazionekani, wakiachana kasoro zinakuwa ni kibao.